Yeah, what's up? Mambo vipi? Kama kawa, naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kutumia sample za Singeli. Unajua watu wengi hawafahamu sample za Singeli tunatumia vipi. Pia wengine tunafahamu kwamba tunakuwa tunaweka katika FL Studio, lakini kikweli sample za Singeli hatutumii kama sample za kawaida, zina utofauti kidogo kwenye masuala mazima ya kutumia sample za Singeli. Kwa hiyo tutakwenda kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukatumia sample za Singeli. Na kabla sijaanza, nikukumbusha kusubscribe kwa wewe mgeni katika YouTube channel yangu, mimi Talent Munyama, na kama ni wewe mwenyeji tayari na unanifuatilia tangia mwanzo, nasema asante, keep going na tuzidi kupeana vitu vitamu na mambo mazuri kama haya. Okay, the first one, unatakiwa kabisa uwe na Virtual DJ. Kama una Virtual DJ ya 2018, Virtual DJ namba 6, Virtual DJ namba 7, Virtual DJ namba 20, it's okay. Unaweza kutumia yote ile ambayo unataka, lakini pia kwa mimi ningekushauri zaidi utumie Virtual DJ namba 6 na namba 7. Hizo ndo ambazo unaweza ukawa na option nzuri katika kuzitumia kwenye upande wa sample za Singeli. So unatumia vipi sample za Singeli kwa wewe ambao maybe ni beginner na hujawahi kutumia kabisa? Install Virtual DJ yako. Lakini pia kama hauna, unaweza kuwasiliana na mimi Talent ukapata Virtual DJ hii, iko full, iko package na crack zake kila kitu. Okay, ukisha install ifungue, ikishafunguka kama hivi, basi itakuwa imekaa hivi katika upande wa browser. Sasa wewe utatoka hapa kwenye browser, utakuja hapa kwenye sample. Ukija kwenye sample hapa utakutana na hizi sample za Virtual DJ zenyewe kama hizi.
Your hands up in the air.
Push, push, push.
Okay, sasa sisi hatuna mpango na hizi kabisa. Sisi tuna mpango na hizi sample zetu za Virtual DJ. Sawa eh? Hizi za Singeli. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, umeona hapa kuna hivi vitundu tundu hivi hivi. Click hapa kwenye hivi vitundu. Cha kwanza kabisa hapa pameandikwa load, utabonyeza load. Utakuja pale ambako kuna lile faili la hizo sample zako za Singeli. Utafungua. Sawa, ukishafungua utachagua yote ile ambayo wewe maybe unataka kuitumia. Utafungua, utakutana hivi vikaratasi. Sasa hivi vikaratasi ndio sample zenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa unagusa tu papo. Ukishagusa ngoma itakuwa tayari. Ukiplay na play. Sasa hapo itakuwa inategemea na wewe unataka nini, zozote zile. Umeona bana, yote utakuwa unataka wewe utakuwa una play. Umeona bana? Ehe, kama hivyo. Kuja una play. Yeah. Kwa hiyo hapo inakuwa ni wewe, ni uchaguzi wako. Okay, so kama ukisha play hivyo, ili kusudi sasa uipate, utakuja hapa kwenye recording. Hapa utakuja kwenye configure. Sawa, utakuja hapa kwenye wave. Sawa, utakuja hapa utaelekeza faili yako unataka likae wapi, utasave. Utaandika jina la hiyo faili yako pap pap. Sawa, utabonyeza okay. So utabonyeza recording. So then baada ya hapo utaplay hii sample yako. So ukishachukua hicho kipande ambacho wewe unakitaka, umeshakirekodi kidogo tu, kwa sababu inakuwa ni iko looped, inajirudia rudia, utakata. So itakuwa ni hii hapa. Kwa kiplay ita play. Kwa hiyo ukija hapa katika sasa, unatumia vipi, unaitumia vipi katika FL Studio? Utaichukua utaiweka hapa kwenye FL Studio, utaiona hii hapa. Sawa. Kwa cha msingi utaiangalia, je, hii ni tempo ngapi? Utakliki hapa, utakuja hapa kwenye detected tempo, utachagua tempo kubwa. Ya, chagua tempo kubwa kwa sababu haya ni yanakimbia sana. Umeona itakuletea tempo ni 156, utabonyeza yes. Kwa hapa hata sample zako utakazoongezea itakuwa ni mwaki. Kwa hiyo tutatest kidogo. So hakikisha unaichukulia pale ambako sample imeanza. Tende tende tende, usichukue sample katikati. Utashindwa kuiloop vizuri. Kwa hiyo utabidi uipate pale pale mwanzoni kabisa inapoanza hiyo sample.
Hiyo tende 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 tende. Kwa ile tende ya kwanza ndio inabidi uiloop, u make sure inaanzia pale. Umeona hapo, kama hapa nimeshaipata tayari. Kwa hakikisha unatumia hii kwenye upande wa nani, kuhakikisha yani inagota katika hii bar isizidi chochote. So then baada hapo kilupu inakuwa tayari, mzigo unakuwa umeisha. Sasa hapo unaweza kuanza kupanga labda makiki yako, masnare. Kwa labda tu test kwa mfano kuweka kiki, snare na kila kitu. Tuone je zitakaa kwenye mpangilio. Tukiweka kiki labda. Tu test. Okay. Umeona eh? Labda tunaongezea vitu vyetu. Ehe. Hapa bado tunaweka snare. Ai baba, twende pale. Twende tena. Masela, badadadi dadi mama ya masela. Bani dadi dadi mama masela. Bati ni bani dadi dadi. Dadi dadi bati na bani dadi. Mwache hana bani ya mama. Bani dadi dadi na bana. Wacha ni bani samina ni zana. Bani bani zani nani zana. Mungu anambasa. Anantaka tena jamaa, anantaka. Anantaka tena. Mambo ni simple, eh? Mambo ni rahisi. Kwa ukifuata hizo instruction ambazo nimekupa, unatengeneza beat ya singeli bila tatizo. Umekwama, ni cheki kupitia namba zangu ambazo ziko hapo. Una tatizo ni cheki, ama unataka more details basi wasiliana na mimi kupitia WhatsApp au nipigie kama upo Tanzania, lakini kama upo nje ya nchi make sure unanipigia na kuwasiliana na mimi kupitia WhatsApp. That's why hizo namba zimeanza na jumlisha 255, okay? Mimi sina la ziada, ndio Talent, nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare sana. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.